Sana mpaka kuingia mkoani Dar es Salaam.
Wasafi TV.
Alafu tumeona picha yako kwenye ukiwa Kariakoo pale.
Wasafi TV.
Wasafi.
Yeah.
Ni Wasafi Wasafi.
Wasafi TV.
Oh, mtu gani anakuja kumfuatilia sana? Mtu gani unamkubali sana kwenye Wasafi?
Kila wakubali.
Wote.
Kila kitu.
Unahisi kwa nini mademu wengi wanaikubali sana clip zako zina trend sana kwenye mitandao hasa kwa mademu?
Na nyota mapenzi.
Una nyota gani? Ah, hem tuambie una nyota gani ya mapenzi hau kivipi mzee wangu?
Mapenzi ya nyota ya mapenzi.
Angalia huko, angalia huko Chiku Mbalanga, angalia huko. Jibu. Jibu, angalia huko. Fafanua joto hilo la mapenzi.
Sasa hivyo
Mapenzi, nyota
tunataka kufahamu sasa nyota gani?
ya mapenzi.
Anaimba Diamond au?
Haya. Diamond Platnumz
Ah.
Kafanyaje Diamond Platnumz?
ndo maisha ndale.
Ndoa lini na Zuchu?
Ele ndo kesho.
Umekabidhiwa na Diamond Platnumz, tutasubiria ndoa ni lini?
Kesho kutwa sikia harusi yangu.
Unatamani afike nani kwenye ndoa yako?
Wewe na nani?
Nazi.
Chiku Mbalanga, life limebadilika ghafla, sasa hivi umekuwa mtu wa mitipuyo nini, alafu walinzi kama wote. Nini ambacho kimetokea katika maisha yako Chiku mzee baba?
Meneja yangu ndo alionifanya niwe hivi.
Meneja yako yuko wapi hapa?
Tablet
Meneja yako yuko wapi hapa?
yupo kule.
Ana perform na yeye nini?
Hamna, yeye nikipiga tu picha.
Unahisi kwa nini umekuwa superstar sana kwa sasa hivi? Na ukiangalia kwamba watu wanakuchukuliaje?
Wananikubali, mimi ndo superstar wa Tunduma
Superstar, yani kwa nini umekuwa superstar? Kwa nini unahisi umejizolea umaarufu mkubwa sana? Kwa sababu gani labda?
na nyota
Yaani umeng'ang'ania nyota tu.
na mapenzi.
Vipi mastaa wengi sasa hivi wanapata madili nini? Kwako vipi mpaka sasa hivi? Mikataba inakuwaje hiyo?
Kesho yako vizuri, yako vizuri sana, yuko safi.
Bwana, nimesikia meneja yake yupo karibu hapa. Meneja, karibu bwana mzee wangu.
Lwanga Kambi inakuwaje?
Inakuaje mzee?
Fresh kama fresh kama.
Gharama gani zilizotumika kumbrand Chiku? Maana sasa hivi tumeona mitupio si mchezo mzee baba.
Hayo ni mambo ya siri ya kamera. Unajua huyu ni mtu ambaye ana sponsor. Umeshaelewa? Ni kama meneja nashukuru Mungu kwa saizi tumepata masponsor wengi sana. Kwa Mungu anasaidia sana ndio mpaka tumefika mpaka hapa.
Wanasema mnaweza mkatumia watu kama hao kwa ajili ya kujinufaisha nyinyi tu.
Hapana. Ingekuwa ni hivyo hata familia yake basi wasingeturuhusu. Kwa sababu kuna familia yake ambayo kaka yake, ndugu wake wote wako hapa.
Watu wengine wanamchukulia kama Chiku Mbalanga kama mtu fulani ambaye akili zake hazijakaa sawa. Wewe unamzungumziaje huyo mwamba? Unajielewa ile yenyewe kabisa?
Ni swala ambalo tunasema wana saikolojia wanajua hili swala. Ni kwamba akili anayo. Hapa anajua kwamba hili ni jema au baya. Anajua hapa nifanyeje, nichukue hatua gani. Hilo analifahamu.
Hivi page official ya Chiku Mbalanga ni ipi? Maana tumeona page ziko nyingi sana. Na kuna page inaonyesha kwamba Chiku Mbalanga ni shabiki mkubwa sana wa Harmonize. Unaifahamu hiyo page?
Hapana, kwa sababu Chiku Mbalanga ana fan page nyingi sana. Ushaelewa? Ila page yake official siku ya leo imetimiza 77K siku ya leo. Ina point moja usiku wa leo. Usiku wa leo nimeona kama imeingia point moja.
Umesema wana saikolojia unajua anaweza kujua kipi kizuri kipi kibaya. Kwa jumla labda nini ambacho kilimwathiri labda, maana anaonekana si kama mtu wa kawaida hivi.
Hapana, mimi si kama mimi tumefuatilia kwa ndugu, inaonekana ni tatizo ambalo alizaliwa nalo. Ni kitu kidogo sana ambacho kimekosekana kwake. Ila anaweza kujua kwamba hapa niko sehemu fulani, natakiwa nifanyeje, ila kuna kitu ambacho kimekosekana kidogo sana kwake. Yeah.
Ukiwa kama meneja, watu wao wamekuwa wengi sana wanakuja afu wanapotea. Nyinyi mna mipango gani thubutu kwa mwaka 2021 kuhakikisha jamaa anakuwa endelevu, anakuwa on top kama watu wengine, tuseme kama kina Diamond?
Swala ambalo linafanya mpaka watu wanapotea ni management yenyewe.
Nyinyi kama nyinyi mmejipangaje?
Sisi tumejipanga, tuko vizuri. Na sidhani kama hii itapotea, sidhani.
Huyu jamaa anasimama kama nani? Stand up comedy, kama comedian, kama nani? Ni kama kuna category yako kwenye category gani sana?
Huyu sio comedian.
Ni nani?
Mburudishaji. Sasa mburudishaji.
Ni nani?
Yaani ni ile automatically mburudishaji, yani anaburudishaji ya.
Mburudishaji.
Kwa nyinyi mnapiga kupitia appearance.
Na yeah, ni kama special appearance tu yeye. Ndio maana anaitwa sehemu nyingi, anakuwa kama special.
Ndio maana unaona kwenye harusi nini hizi?
Yes, na anaitwa kwa special appearance.
Ili kumpata huyo mwamba hivi labda kwenye tukio lako na kwa gharama kivipi?
Kuna package tofauti tofauti. Inategemeana unamhitaji kwa muda gani, inategemeana ni sehemu gani. Ushaelewa? Kwa hiyo ndio hivyo.
Kama kwenye show ya leo kaja hapa, package gani ambayo mmelipa na Wasafi?
Hamna. Sisemi uongo.
Kweli.
Bwana Chikwe, wewe tunakufahamu ni Yanga, bado mchezaji wako unamkubali ni TP Mazembe?
Cheki mazima ndio namkubali, niko na bouncer wangu hapa,
Hey.
Baba Musa yuko wapi?
bouncer wangu huyo hapa,
Sogea tukuone bouncer.
Anakulinda nini sasa?
huyo ndo bouncer wangu.
Nini ambacho anakulinda je?
Nafikiri kadi wangu anayenilinda boss.
Ha?
Anayenilinda.
Anakulinda nini? Ona kitu gani cha kulindwa?
Mimi ni boss.
Bosi.
Ni Wasafi TV.
Wewe ni bosi wa Wasafi TV?
Yeah.
Lakini imekuwa mapema sana kuwa na bodyguard, ni umetishia watu amani kwamba amepunga kiasi hicho kumiliki bodyguard kweli?
Nakubali.
Yeah. Huyo ndo bodyguard wangu.
Huyo brother.
Kwa siku mnamlipa shilingi ngapi Chiku?
Kwa siku namlipa hata 200,000.
Eh. Eh.
Nakubali.
Tunakubali sana mpaka kuingia mkoani Dar es Salaam.
Wasafi TV.
Alafu tumeona picha yako kwenye ukiwa Kariakoo pale.
Wasafi TV.
Wasafi.
Yeah.
Ni Wasafi Wasafi.
Wasafi TV.
Oh, mtu gani anakuja kumfuatilia sana? Mtu gani unamkubali sana kwenye Wasafi?
Kila wakubali.
Wote.
Kila kitu.
Unahisi kwa nini mademu wengi wanaikubali sana clip zako zina trend sana kwenye mitandao hasa kwa mademu?
Na nyota mapenzi.
Una nyota gani? Ah, hem tuambie una nyota gani ya mapenzi hau kivipi mzee wangu?
Mapenzi ya nyota ya mapenzi.
Angalia huko, angalia huko Chiku Mbalanga, angalia huko. Jibu. Fafanua joto hilo la mapenzi.
Sasa hivyo
Mapenzi nyota
tunataka kufahamu sasa nyota gani?
ya mapenzi.
Anaimba Diamond au?
Haya. Diamond Platnumz
Ah.
Kafanyaje Diamond Platnumz?
ndo maisha ndale.
Ndoa lini na Zuchu?
Ndo kesho.
Umekabidhiwa Diamond Platnumz, tunasubiria ndoa ni lini?
Kesho kutwa sikia harusi yangu.
Unatamani afike nani kwenye ndoa yako?
Wewe na nani?
Nazi.
Chiku Mbalanga, life limebadilika ghafla, sasa hivi umekuwa mtu wa mitipuyo nini, alafu walinzi kama wote. Nini ambacho kimetokea katika maisha yako Chiku mzee baba?
Meneja yangu ndo alionifanya niwe hivi.
Meneja yako yuko wapi hapa?
Jubleti
Meneja yako yuko wapi hapa?
yupo kule.
Ana perform na yeye nini?
Hamna, yeye ni kupiga tu picha.
Unahisi kwa nini umekuwa superstar sana kwa sasa hivi? Na ukiangalia kwamba watu wanakuchukuliaje?
Wananikubali, mimi ndo superstar wa Tunduma
Superstar, yani kwa nini umekuwa superstar? Kwa nini unahisi umejizolea umaarufu mkubwa sana? Kwa sababu gani labda?
na nyota
Yaani umeng'ang'ania nyota tu.
na mapenzi.
Vipi mastaa wengi sasa hivi wanapata madili nini? Kwako vipi mpaka sasa hivi? Mikataba inakuwaje hiyo?
Kesho yako vizuri, yako vizuri sana, yuko safi.
Bwana, nimesikia meneja yake yupo karibu hapa. Meneja, karibu bwana mzee wangu.
Lwanga Kambi inakuwaje?
Inakuaje mzee?
Fresh kama
Gharama gani zilitumika kumbrand Chiku? Maana sasa hivi tumeona mitupio si mchezo mzee baba.
hayo ni mambo ya siri ya kambi. Unajua huyu ni mtu ambaye ana sponsor. Umeshaelewa? Ni kama manager, nashukuru Mungu kwa saizi tumepata masponsor wengi sana. Kwa Mungu anasaidia sana ndio mpaka tumefika mpaka hapa.
Wanasema mnaweza mkatumia watu kama hao kwa ajili ya kujinufaisha nyinyi tu.
Hapana. Ingekuwa ni hivyo hata familia yake basi wasingeturuhusu. Kwa sababu kuna familia yake ambayo kaka yake, ndugu wake wote wako hapa.
Ukiwa kama
Watu wengine wanamchukulia kama Chiku Mbalanga kama mtu fulani ambaye akili zake hazijakaa sawa. Wewe unamzungumziaje huyo mwamba? Unajielewa ile yenyewe kabisa?
Ni swala ambalo tunasema wana saikolojia wanajua hili swala. Ni kwamba akili anayo. Hapa anajua kwamba hili ni jema au baya. Anajua hapa nifanyeje, nichukue hatua gani. Hilo analifahamu.
Hivi page official ya Chiku Mbalanga ni ipi?
kama meneja
Maana tumeona page ziko nyingi sana na kuna